Bodi nawaagiza tena, nendeni mkalifanyia jambo hili kwa haraka. Vifungashio vitoke kufungashwa kwenye malailoni, tuanze kufungasha kwenye karatasi. Karatasi namaanisha kama hizo hayo maboksi hayo, kama hayo. Hayo, kwa sababu tuna miti mingi kule Iringa, tuna miti mingi Sengerema. Haya yakipatikana mchakataji mzuri, tukapata viwanda vizuri ambavyo vinaweza vikatengeneza haya, tunaweza tukashusha bei ya maziwa. Na nyinyi watengenezaji maziwa muwe tayari kushusha bei, msilazimishe kule kule. Kwa sababu nilikuwa nauliza maziwa ambayo hayana sukari shilingi ngapi na ambayo yana sukari shilingi ngapi? Bei ni moja. Maziwa yenye yogurt na yasiyokuwa na yogurt shilingi ngapi? Bei moja. Maziwa yenye vanila na yasiyokuwa na vanila shilingi ngapi? Bei moja. Sasa inawezekanaje ikawa bei moja tu kwenye kila kitu? Kwa hiyo hata nyinyi watengenezaji pia na nyinyi mmetengeneza bei ambazo zinaleta gap kati ya watumiaji na nyinyi watengenezaji. Sasa tuende tukayafanyie kazi haya ili mwakani, na nikuombe sana Profesa, mkiwa mnaandaa shughuli mwakani, tupeleke elimu hii kwenye mikoa inayoongoza kwa udumavu Tanzania. Na ninyi wafugaji sasa hii ni fursa yenu. Kwa muda mrefu mmekuwa mkilalamika kwamba wafugaji serikali haitutambui, mikopo benki haitujui, sijui hatupati fursa hii. Rais ameshasema nendeni mkakope benki. Na yule mtaalamu wa TADB ameniambia pale mpaka sasa wameshatoa nusu tu ya mikopo hiyo. Nyinyi watu wa chama cha wafugaji, sio kama mnanielewa. Yule mwenyekiti wa chama cha wafugaji yuko wapi? Mmenielewa bwana? Yaani msibaki kulalamika tu na kujifanya kama chama cha siasa. Maana chama cha wafugaji nacho kinafanya kama siasa na chenyewe. Mnasubiri tu kuingiza mang'ombe yenu kwenye mashamba ya wananchi, alafu mnaanza kulalamika. Hapana. Nendeni mkakope, mnafuga kisasa kwenye eneo dogo bila kuleta usumbufu na watumiaji wengine wa ardhi.
Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa jana ulituelekeza tena namna ya kupata unafuu wa bei ya maziwa hususani kwa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumelifanya jambo hilo kwa kushirikiana na wenzetu wa Gain na kampuni ya maziwa ya Kilimanjaro. Tumekuja na bidhaa ambayo tunaita fortified yogurt, yogurt ambayo imeongezwa virutubisho ambayo tunakwenda kuiuza muda sio mrefu kwa shilingi 500 katika mashule. Tutapeleka bidhaa hii ya bei nafuu, lengo ni kuwafikia watu wengi waweze kunywa maziwa na sione kwamba maziwa ni anasa.
Katika siku 5 ambazo tumekuwepo hapa, wadau mbalimbali na wananchi wamepata fursa ya kujifunza, wamepata fursa ya kupata elimu, wamepata fursa ya kupata ujuzi, wamepata fursa ya kupata maarifa mbalimbali yanayohusiana na tasnia nzima ya maziwa. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tutumie maarifa haya, tutumie ujuzi huu, tutumie elimu hii kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya maziwa. Siku zote nimekuwa nikisisitiza maziwa ni lishe, maziwa ni biashara, maziwa ni uchumi, maziwa ni pesa. Na siku zote tuone namna gani elimu hii tunayoipata itasaidia katika maendeleo ya tasnia. Yako mambo mengi ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unapita kwenye mabanda umetoa maelekezo, na sisi kama bodi tunayachukua kwa ajili ya kuifanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya tasnia nzima ya maziwa.
Nukta TV,